Yanayojiri huko Ukraine na kile kinachofanyika kwa hawa majamaa wa NATO kurefusha vita kwa kuendelea kumpa Ukraine silaha huku wakisisitiza amani ni unafiki mtupu. Ni siku zaidi ya 47 leo na bado vita inaendelea kwa kujikita ukanda ule ule kusini na mashariki, na inaelezwa mapigano makali zaidi yanakwenda kupiganwa muda wowote kuanzia sasa, na jeshi la Ukraine limesema liko tayari. Upande wa Urusi wamepata kamanda mmoja wa kuongoza operesheni maalum na mavamizi yao aitwaye Jenerali Alexandre Dvornikov, jenerali wa nyota 4. Na kumekuwa na maswali, je, kuna aliyetumbuliwa mpaka kuteuliwa huyo? Jibu ni hapana. Muda wote wa vita hakukuwa na kamanda mmoja kama vita zingine za hivi karibuni zinazohusisha taifa la Urusi kama nchini Syria, Georgia na kadhalika. Walikuwepo kama wawili au watatu, kwa kila mmoja akiongoza kanda yake mashariki, kaskazini na kadhalika. Sasa hivi chochote kinachohusu vita ya Ukraine, yeye ndo kiongozi kwa kuripoti kwa wakubwa zake, na sio kila kamanda wa kanda kuripoti kivyake. Hapa kutaimarika uongozi uliokuwa umelegalega hadi kurefusha vita hii. Na kitu kizuri ni mzoefu wa vita na ameshawahi kuongoza vikosi vya Urusi nchini Syria kwa mafanikio makubwa sana yanayomfanya leo hii rais wa Syria kuendelea kubaki madarakani. Muda utatuambia au kutudhihirishia uteuzi wake umeleta mafanikio au la. Mipango ya sasa kwa hicho kinachoitwa ujio wa mapigano makali ni upi? Kwanza ifahamike, itakitwa jimboni Donbas kumalizia sehemu zinazoshikiliwa na jeshi la Ukraine. Wiki hii nzima, wakati mashambulizi ya makombora yakiendelea jimboni humo, kulikuwa na zoezi lingine la kusogeza vikosi vya jeshi vya Urusi mjini Izum jimboni Kharkiv kutokea nchini Urusi. Ikumbukwe Kharkiv yote haijakamatwa, ila mji wake wa kimkakati Izum ulikamatwa siku chache nyuma na unakwenda kutumika kama kitovu cha awamu ya pili ya mashambulizi. Kimkakati wake ukoje? Mji huu unapakana na Donbas katika mkoa wake wa Luhansk, upande unaoshikiliwa na jeshi la Ukraine. Kiramani ukitoka Izum unaingia mjini Sloviansk, yani Luhansk. Kwa hiyo baada ya upigaji mkubwa wa makombora kusawazisha jeshi la Ukraine, ndio unakuwa muda sasa kuingiza jeshi kubwa la ardhini likisapotiwa na anga, ndege na helikopta. Wakati huo Ukraine imejidhatiti kukamata barabara ya kuingia Sloviansk, wakijua kabisa kama watapoteza mji huo basi Donbas nzima sio ya kwao. Na kiufupi, huu mji ndio umebeba maamuzi ya kuamua Urusi inachukua au inafeli, inajichelewesha muda mrefu zaidi. Picha ya mpango iko hivi: wakikamata Sloviansk wanajigawa pande mbili, kwa moja kukunja mashariki kwenda jijini Rubizhne kuzingira jeshi dogo la Ukraine, huku wengine wakishuka kusini kuzingira jeshi kubwa la Ukraine. Hapo Luhansk imeisha na kinachofanyika ni double encirclement, kwani ikumbukwe kuna jeshi lingine la Urusi na waasi wanaopambana na jeshi la Ukraine wa sehemu mbili hizo. Kwa hiyo wanaotokea Sloviansk wakiwasukuma kwa mashambulizi wanakutana na hao wengine, na wakimaliza hapo wote wanashuka magharibi kuelekea Donetsk, na wakati huo inategemewa Mariupol imeshamalizwa, sababu status yake kwa sasa baada ya kufanyiwa double encirclement na jeshi la Urusi, wakawavunja pande mbili kuwasogeza ufukweni mwa Sea of Azov. Pande ya kwanza ni kusini magharibi na ya pili mashariki. Kwa hiyo majeshi ya Urusi nayo yamevunjika katika pande mbili hizo na kuwashambulia. Wakitaka kusogea baharini wanakutana na meli za kivita zikiwasubiri, na wakirudi ardhini wanakutana na jeshi lililowazingira. Ni wamebanwa kwenye kona fulani ya kuchagua kifo au kusalimu amri. Na leo mkuu wao wa vikosi amesema yawezekana ikawa mapigano yao ya mwisho, sababu wameishiwa silaha na kuzingirwa na maadui. Kwa hiyo Mariupol ikiisha, jeshi linasogea Donetsk kutokea mashariki na kaskazini, na hapo shughuli imeisha kwa Donbas na Mariupol. Ila mzunguko wote huu utafanikiwa endapo Sloviansk ikachukuliwa, isipokuwa kwa Mariupol ambayo haitegemei hivyo. Next naona itakuwa Odessa na Mykolaiv.